Uhusiano wako na Mungu uko na faida kubwa katika ukombozi wa familia yako. Kama vile kichwa cha familia, unahitaji ujenge uhusiano ulio mwema na Mungu, ujenge uhusiano ulio mzuri na Mungu. Kwa sababu gani? Unapokuwa na uhusiano mbaya na Mungu, wote unaowaongoza umewaharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini niseme hivyo? Tuchukue mfano Israeli. Wana wa Israeli walipoanza kupotoka, walipoanza kuanguka baada ya Sulemani kuondolewa kuwa mfalme na kufariki, hawakupotoka tu eti kuwa ilikuwa kupenda kwao. Hapana. Wapo wale ambao walikwenda Yerusalemu na wapo wale ambao walibaki Samaria. Wale waliobaki Samaria, ilipotimia siku ya kwenda Yerusalemu kwenda kumtolea Bwana sadaka, aliyewapotosha ni mfalme wao. Aliwatengenezea sanamu, akawaambia huyu ndiye Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri. Nao wakafanya nini? Wakakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Bila wao kujua wamemkosea Mungu, wakatenda vile kama jinsi mfalme wao alivyosema. Hivyo ndugu yangu, ipo sababu kubwa ya wewe kama kichwa au ya wewe kama kiongozi kuwa vizuri na Mungu, kwa sababu wewe ukiwa vizuri na Mungu, walio nyuma yako nao watavushwa kupitia wewe, kwa sababu wewe sasa utasimama pale kama kilalo, watavuka vizuri, kama jinsi ilivyokuwa kwa Nuhu. Watoto wake hatujui uhusiano wao na Mungu ulikuweje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa kuwa uhusiano wa baba yao ulikuwa ni mzuri na Mungu, walikwenda kuingia katika safina ambao walikwenda kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Tumesoma sura ya 4, ya 5, ya 6. Tumesoma hizo sura tatu. Inapokuja mara nyingine tutakwenda kusoma sura ya 7, ya 8, tutakwenda kumaliza na ile ya 9. Na ndipo sasa baada ya hapo nafikiria tutakuwa tumemaliza mgawanyo wa kitabu cha Mwanzo kama jinsi tulivyosema kwenye utangulizi wetu. Subiri ni cheki hapa ili tujue tuko wapi. Tutakuwa tumemaliza mgawanyiko wa part A tunayo ona uumbaji, gharika na anguko. Tutakuwa tumesoma hivyo vyote vitu vitatu. Sasa hivi tumemaliza uumbaji, tunaingia katika gharika na anguko. Sasa hivi tunaingia katika gharika, tutakwenda kumalizia na anguko. Baada ya kumalizia na anguko, tutakwenda kuingia katika kutawanywa kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Hivyo uwe pamoja nasi ndugu yangu. Lakini baada ya sura ya 9 nafikiria kuwa tutakwenda kurudilia tena kwa haraka tu kugusia tu vya juu juu sura ya kwanza hadi sura ya 9 ili uweze kuelewa kile ambacho tumekwenda kukisoma, uumbaji, anguko na gharika, ili usiwe unajiuliza maswali mengi sana. Ukiwa bado una maswali ya kuuliza kuanza sura ya kwanza hadi hapa sura ya 6, unaweza ukatuuliza, tutakwenda kukujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Hivyo Biblia zetu hazitaenda mbali sasa hivi, zitakuwa ziko hapa kwa sababu bado tuna swali za kujibu. Tunazo swali mbili kwa siku ya leo kama jinsi nilivyosema. Tunazo swali mbili kwa siku ya leo. Tuna swali mbili kwa siku ya leo ambazo tunataka kwenda kuzijibu kwa siku ya leo. Ndo ambazo tutakwenda kuzijibu kwa maana tuliposoma sura ya kwanza, ya pili na ya tatu tulikwenda kujibu swali tatu. Leo tutakwenda kujibu swali mbili, ndizo ambazo tutakwenda kujibu, kwa maana Tumeona hizo ndizo ambazo zitakuwa swali muhimu kwa sisi kuzijua kwa siku ya leo. Ikiwa utakuwa na swali ya kutuuliza, waweza kutuuliza. Ikiwa hautakuwa na swali, basi si vibaya, basi sisi tutakwenda kuendelea na kusoma. Swali letu la kwanza, mama yetu hapa ndiye atakayeanza, tutaanza kuchangiza sote majibu. Ila mama yetu ndiye atakayeanza kutoa majibu wa kwanza. Swali letu la kwanza ni hili. Kwa nini Mungu alimwambia Adamu ardhi imelaaniwa kwa sababu yako na si kwa sababu ya Eva? Swali hili aliliuliza mama yetu baada ya kusoma sura ya kwanza, ya pili na ya tatu, akaliuliza hili swali. Sasa tunapenda yeye,
Niliuliza. Unaona?
tunapenda tuambie kwa nini kwanza aliuliza hili swali, kisha baada hapo tutakwenda kumjibu, kwa sababu hili ni swali ambalo aliliuliza yeye, anataka ajue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kwa mawazo yako wewe mwenyewe kwanza, unafikiria ni kwa nini Mungu alimwambia Adamu ardhi imelaaniwa kwa sababu yake? Kwa nini asimwambie Eva hivyo, na wakati Eva ndo aliongea na shetani?
Kwanza mpaka tu nifikie kuuliza hivyo. Kwanza kwa naweza sema kwa beneme nilielewa. Mungu angemwambia nani Adamu kwamba ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Angemwambia ule nani ule Eva, kwa sababu Eva ndo aliongeaga na ule nyoka ule, sio kosa ya Adamu. Unaona sasa mpaka hapo mimi nashindwa kuelewa kwa nini. Mimi niliuliza, sasa wewe ndo unapaswa unijibie kwa sababu mimi niliuliza ni kwa nini Mungu alimwambia Adamu vile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amena.
Swali ni kwa nini Mungu alimwambia Adamu ardhi imelaaniwa kwa sababu yako na si kwa sababu ya Eva? Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Aliyepewa maneno ya kuwa matunda haya usiale kati ya Adamu na Eva alikuwa ni Adamu. Alikuwa ni Adamu ndiye aliyepewa maagizo katika bustani ya Eden. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 ukianza pale, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda hayo mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Hapo maagizo yalitolewa kabla mwanamke hajaumbwa. Mwanamke aliumbwa katika mstari wa ukianza 21 ndipo ambako mwanamke sasa anaumbwa. 21 inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika mnyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. 23 Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maagizo yalitolewa kabla mwanamke hajaumbwa. Hivyo aliyekuwa anajua siri ya kila kitu mule katika bustani alikuwa ni Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Sasa kwa nini Mungu alimlaumu yeye wala si Eva? Na wakati Eva ndo aliongea na yule nyoka? Kwa sababu aliyepewa maagizo ni Adamu, na aliyekuwa anajua siri ya Kile ambacho aliongea na Mungu ni yeye Adamu. Aliyekuwa anaongea na Mungu alikuwa ni Adamu. Hakuna mahali kwenye kitabu cha Mwanzo palisema kuwa Eva akaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Na sababu ya pili ni kwa sababu kichwa ni Adamu. Aliyeumbwa wa kwanza ni Adamu, na aliyekuwa kichwa cha kuongoza na cha kumuongoza mwanamke alikuwa ni mwanamume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kipindi hicho hapakuwa eti mwanamume anammiliki mwanamke, hapana, bali mwanaume alikuwa ni kichwa kwa sababu yeye ndiye aliyeumbwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
So ardhi ililaaniwa kwa sababu ya Adamu kwa sababu ya Adamu ndiye aliyepewa maagizo na Mungu, wala hakuwa mwanamke ambaye ndiye aliyepewa maagizo na Mungu. Na ndiyo maana mwanamke kwa kitendo kile, mwanamke aliambiwa kuwa yeye atazaa kwa uchungu na vile vile atamilikiwa na mume wake, na mtoto wake ataiponda nyoka kichwa, naye nyoka itamuuma katika kisigino. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Hivyo hiyo ndiyo iliyokuwa sababu ya ardhi ilaaniwe kwa sababu ya Adamu, kwa sababu Adamu ndiye aliyepewa maagizo na Mungu, si mwanamke. Na Adamu ndiye aliyeumbwa wa kwanza mbele ya mwanamke. Adamu ndiye aliyekuwa akiongea na Mungu. Hata siku ile walipotenda uasi, Mungu hakumuita Eva, Mungu alimuita Adamu kwa sababu alijua ni yupi aliyempatia maagizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Hapo natumaini kuwa utakuwa umeelewa majibu na utakuwa umeridhika na majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali letu la pili. Swali letu la pili limetoka katika sura hii yetu ya 6. Kwa nini Mungu alikusudia kumfutilia mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa nini Mungu alikusudia kumfutilia mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake? Ni kweli Mungu alituumba kwa mfano wake. Alitufanya kwa mfano wake ili tuweze kuwa wamiliki na watawala wa chini ya jua. Lakini tulipoteza utawala wetu, tulipoteza umiliki wetu kwa kufuata maagizo ya yule mwovu Ibilisi. Tukamuasi Mungu. Na hatukuishia tu kwenye uasi. Baada ya uasi ule tuliona maafa yaliyotokea. Kaini akamuua ndugu yake, wana wa Mungu kuzaa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Na haikuishia tu hapo, maovu yakaendelea kuwa makubwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Bwana ilifikia hadi Mungu akaanza kujutia. Bwana Mungu akahuzunika moyoni mwake kwa ajili ya mtu anaye, kwa sababu ya kiumbe kinachoitwa mwanadamu. Kwa sababu ya mwanadamu Mungu alifanya nini? Ilimbidi sasa afutilie mbali vyote alivyoviumba, kuanza mwanadamu, wanyama, vitu vyote, aweze kuanza tena dunia upya. Ndipo pale unakuja kuona kuwa kusudi la Mungu kusudia kumfutilia mwanadamu mbali aliyemuumba kwa mfano wake ni kwa sababu maovu ya mwanadamu yalizidi kuwa mengi duniani. Yaani mwanadamu aliendelea kutenda mambo ambayo yasiyompendeza Mungu, na ndiyo maana kwenye mstari ule wa 6 kushuka ikasema Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana aligairi kwa sababu ya maovu waliokuwa wanayatenda wanadamu. Turudi kuanza pale kwenye uasi. Uasi ulipotendeka, Kaini maovu yakaanzia Kaini akamuua ndugu yake, wana wa Mungu kuzaa na wanadamu. Hivyo ikawa ni mambo yaliyo machukizo mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Maovu ya mwanadamu yaliendelea kuwa makubwa zaidi machoni pa nchi. Hivyo Mungu akaona ni vyema amfutilie mbali mwanadamu na kila kitu alichokwenda kukiumba chini ya jua, bali tu kumuacha Nuhu na familia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Hivyo sababu kubwa ya Mungu kukusudia kumfutilia mwanadamu mbali aliyemuumba kwa mfano wake ni kwa sababu maovu ya mwanadamu yalizidi machoni pa nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen. Amen.
Ndugu yangu, nafikiria hayo ndiyo maswali yetu mawili ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo, na nikuambie tu kuwa tutaendelea kusoma, tutakuja kuendeleza sura ya 7, ya 8 pamoja na ile sura ya 9, na vile vile tukipata kibali cha kupata na swali nyingine ya kuja kujibu, tutakuja kujibu. Muda ni wako wewe mwenyewe. Ukiona una swali kuanza kwenye sura ya kwanza hadi sura ya 6 unaweza ukatuuliza, kwa sababu tunapokwenda kumaliza sura 7, ya 8 na ya 9 tutakuwa tumekwenda kufunga kipande cha kwanza cha kitabu cha Mwanzo ambacho ni uumbaji, anguko na gharika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo usiache kuuliza maswali yako kuhusiana na uumbaji, anguko na gharika. Hapa hivi hapa tunasoma kuhusiana na anguko. Hapa hivi tuko kwenye anguko. Kinachofuata ni nini? Ni gharika. Uumbaji ni ile sura tatu za kwanza, anguko ni hizi sura tatu za katikati, na gharika ni hizi sura tatu za mwisho ambayo ni sura ya 7, ya 8 na ya 9. Sura ya kwanza, ya pili na ya tatu ni uumbaji, ya 4, ya 5 na ya 6 ni anguko, ya 7, ya 8 na ya 9 ni gharika. Hivyo nikuombe ndugu yangu uweze kutufuatilia mpaka hapo tutakapokwenda kufunga kipande cha kwanza cha kitabu cha Mwanzo. Baadaye tutakwenda kuingia kwenye kipande cha pili ambacho ni kutawanywa kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Nikushukuru kwa kutufuatilia kuanza mwanzo na mpaka hivi tumekwenda kufika mwisho. Hivyo acha tu nikusindikize tu na maombi. Mwokozi wetu uishio mahali pa kuinuka, e Mungu muumba mbingu na nchi, e Baba, anakwenda kusema asante na shukurani kwa kuwa ni Mungu muweza yote. Mungu wangu, nakushukuru kwa kuwa umekwenda kuwa pamoja nasi pale tulipokwenda kuanza video hii na mpaka sasa tumekwenda kumaliza. Mungu wangu, hatujakwenda kufunga baraka zako kwa maana bado tupo, na vile vile tunakwenda kuomba ulinzi wako uweze kutulinda mpaka pale tutakapokwenda kulaza vichwa vyetu. Baba yangu na Mwokozi wangu, ninakwenda kusema kuwa uweze kuwabariki wote ambao wanaokwenda kufuatilia video hizi za wana wako, uweze kuwabariki wote ambao wanakwenda kubarikiwa na usomi huu ambao tunaokwenda kuusoma, uweze kuwabariki wote ambao wanakwenda kubarikiwa na maswali tunaokwenda kuyatengeneza na kuyajibu. Baba yangu na Mungu wangu, vile vile uweze kuwafungua wana wako na uweze kuwapa moyo wa kuweza kuuliza maswali mengi na tuweze kupata kibali cha kuweza kuwajibu. Vile vile Baba yangu, utufunulie na utufungulie milango ya kuijua neno lako na ufungue milango ya kulielewa somo lako. Vile vile Roho wako aweze kutuongoza katika maisha yetu. Roho wako aweze kutenda kazi katika huduma zetu. Baba yangu, ninakwenda kukualika katika kazi zetu, nakwenda kukualika katika huduma zetu. Baba yangu, ninakwenda kusema kuwa uweze kutembea pamoja nami, uweze kutembea pamoja na mke wangu, kwa maana ni mwana wako, naye ni mwana wako baba yangu. Ingelikuwa ni heri baba yangu uweze kumpa moyo wa ujasiri. Baba yangu na Mungu wangu, Uweze kunijaza nguvu na uweze kunifunulia mengi ili niweze kusimama tena kwa mara nyingine hapa ili kuja kuwajibu wana wako swali lingine au kuwaletea wana wako funzo lingine au somo lingine, kama jinsi ilivyokuwa katika sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ukasema ukaona ni vyema niwakumbushe wana wako kwa nini uliwaumba, kusudi lako lilikuwa ni lipi, na kwa nini wewe uliwaweka katika chini ya jua. Mungu wangu, ingelikuwa ni heri uweze kuniongoza na uweze kumimina Roho wako uweze kutenda kazi ndani yangu. Vile vile uweze kumjaza mke wangu ujasiri na uweze kumpa ujasiri wa kuweza kusimama katika kazi yako na katika huduma yako. Hayo machache nikiomba ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, usiku mwema. Tutaonana tena panapo majaliwa ya Mungu. Ikiwezekana wiki inayokuja ndo tutakwenda kufanya video inayofuata, na wiki zijazo huko tutakwenda kumaliza na kufunga hiki kipande cha kwanza. Asanteni sana.